James Atieli
Mume wangu alikuwa anafahamika kama James Atieli.
yafwa wakhamala emika chibili ali khukwa khataru 2021.
Aliaga mwaka wa 2021, huu ukiwa ni mwaka wa tatu tangu tulipompumzisha.
Khwamenya ano bulayi sana nende mwalikhwa Grace.
Tumeishi hapa kwa uzuri zaidi.
Yali omukhaye omulayi,
Grace alikuwa mama mzuri,
mala khwaitsa ano khuwambana.
na tulipokuja hapa tukaweza kuungana.
Khwali abakhaye saba,
Tulikuwa wanawake 7,
bakhafwa bataru,
sasa wameondoka watatu,
khwakhasikala bane.
tumesalia tukiwa 4.
Ne bane basikaye bataru namakara ne mulala niyo nyala okhuche.
Ni wadhaifu na walegevu, lakini huyu ambaye amesimama kando yangu ndio kidogo anaonekana na nguvu.
Khemuyanza mukhusayilekho
Kwa hivyo mkipenda jameni, tunawarai mtuombee.
litala lya Solomoni Asilenje omukunda linyoe matatiso amakali lirebwe mumasayo.
Anaomba kwamba boma la mzee Sulemani limepata matatizo mengi, kwa hivyo anaomba tu maombi muweze kuwakumbuka kuwaombea.
Kata bana balala balingi babe ano sibanyaliywe tawe, lakini bado khuli alala nabo mbasayile.
Tunaomba kuna wale ambao walikuhitajika kuwa hapa lakini hawajafika, bali tuko pamoja na wao na tunaomba tu muweze kuwaombea pia.
Khuyakombo mukhusayile khumera ni Grace Ayako Atieli, nindo omukhana musikhale nindekha emawino mamwitala lya Silenje. Asanteni.
Kwa hayo machache, mimi ndio Grace Atieli nikioleka hapa Emabwi, na naomba mtuombee. Asante.
Injililanga khuli nende aba mulamu nyene Grace
Napoendelea tunayo mashemeji yake Grace.
babeche babolekho likhuwa.
Hawa ni sasa wifi zake kama nimepata vizuri. Wifi zake wahubiri
Nende kwaya
na kwaya
nende abafwilwa ise nindimwo nende abacheni bosi abechele khukhonya masika ka mulamwa Grace.
na waliofiwa, mimi nikiwa miongoni mwao, na wageni wote ambao wamekuja kutufariji.
Ndakhabola mulembe bosi, mulembe khandi nisili khubolakho syosi tawe.
Na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Kabla sijasema lolote,
Mukhana efwe ali ano asyesyakho.
haya, na dadangu hapa atawasalimu mwanzo.
Oindebele litukhu lya nondi nende bakambi nende bafilwa nabakomi bosi bwilanga
Mwenyekiti, wahubiri, waliofiwa na hamjambo.
hatujambo tena.
Hamjambo.
Ise wanje
Mimi upande wangu
ndakhetsomya omwami oulusiye omukhana Grace mubutsunwe bwe sibala sino,
namshukuru Mungu ambaye amempumzisha huyu mama Grace kwa maumivu yake.
sikila wakhanyakhana oluwono kalaba nokhuleswa
Ameteseka kwa muda mrefu. Kama ingelikuwa ni kutibiwa tu angelikuwa yu hai.
khanali mwoyo, lakini Nyasaye amuyanzilekho khuyomba ifwe abandu besibala.
Lakini kwa ajili Mungu alimpenda zaidi ya sisi watu wa ulimwengu,
Arali khumusayile luchendo lulwe lube lulayi,
na tunamwombea tu Mungu safari yake iwe njema,
nefwe khulindilile lyefwe litukhu,
nasi tusubirie siku yetu,
arali na masayo.
na ila tu tunaomba mtuombee. Asante.
Ise
Aha,
ndi omukhananga Absalomu,
mimi ndiyo dadake Absalom.
ne nirulanga ano ninja tekho yanje Ebusirachi Ebulonga.
Nilipotoka hapa kwenda katika ndoa yangu kule maeneo ya Ebusirati Bulonga,
Musakhulu wanje wakona chindolo,
hivi ninapozungumza mume wangu pia alishaiaga.
ne ndikho nende mulamu wanje ano yecha syesyekhuwo sikila sindamenya syenyene tawe, ndamenya mubandu.
Haya, nimetembea na shemeji yangu ambaye ni wa karibu sana, aje hapa aweze kusalimu pia.
Naba naliyo yecha syesyekhuwo.
Shemeji, wakati mama Grace alifika hapa
Yali mulamu omulayi
alikuwa wifi mzuri.
khandi muwuliye kabolwa mbu oralola nyino bukhana papa yakhola sina, Yafuba ching'ombe.
Mmesikia kuna msemo unasema kwamba yule ambaye kuona mama akiwa msichana basi anaweza sema baba alitupa ng'ombe.
Mulamwa asiesiekho mbali niwamba ing'ombe niyicha ano ninja okhukhola sina necha ebukambuli kucha khuwambilamo bundi sina obulina.
Haya, huyu ambaye anapokezwa kipaza sauti ni shemeji yake ambaye alihusika katika ndoa yake, hata hususan kutoa mahari. Karibu.
Bambe Church of God,
Wahubiri wa Church of God
nende kwaya Church of God,
na kwaya ya Church of God na wageni wote,
n'abacheni bosi, nasema mjambo.
hamjambo?
Sina mengi, lakini wenye kupoteza kala.
Haya, ametoa rambirambi zake,
Ise ngalusile Omwami Nyasaye mbwo.
nami nimrudishie Mwenyezi Mungu shukran.
Mama Grace yecha ano nali omukhaye omukufu mwene khandi nali omukhasi omulayi.
Huyu mama Grace alipooleka hapa alikuwa mke wa nguvu, tena alikuwa mama mzuri zaidi.
Nikakila
Kafanya
ing'ombe erula khwise nimbolela omwana efwe chokhole sina ile bukambuli wambile obundi sina obulina. Mama Grace khwamenya naye munjila indayi nende mama Eleni.
anasema kwamba ile ng'ombe ambayo ilitolewa mahari juu yake yeye kuoleka kule alikooleka ndio ilienda kufanyika kuwa mahari mahali ambapo mama Grace alitoka.
Ma papa wefwe yali nabasiele babili.
Baba yetu alikuwa na wake wawili,
Ifwe khwali inyumba ikhulundu,
sisi ndio tulikuwa katika ile nyumba kubwa.
inyumba indititi yabaliyo.
Wale wadogo ndio hawa.
Mbabano
Ndio hao, mmoja wao katika nyumba ndogo ndio huyu. Hatukuwahi tengana hata siku moja.
mukhwola saino
Na hata kufika saa hizi tuko kimoja.
na abana bakhwibula matukhu kano Nyasaye amukhonye.
Na wakati huu watoto tunaowazaa, Mungu awasaidie.
Khuwambane nimwibalwa mumanye ling'ana lya khwibalwa no khuwambane khutile alala.
Shikane, mnapofundishwa mfundishike na muungane.
Abana ba Grace basenje Nyasaye amukhonye.
Watoto wa Grace ambaye ni mashangazi zangu, Mungu awasaidie.
Embwo muno mulimo kwa mwatile khumulamwa Grace wakhanyakhana lwono.
Nawashukuru. Asanteni sana kwa kazi mlifanya kwa mama yenu.
Nyasaye amukhonye.
Mungu awabariki.
Kendo lwa Grace achende bulayi.
Mama Grace atembee vema. Safari yetu sisi sote.
Pole bana Grace.
Poleni tena.
Abasenje pole.
Poleni tena shangazi.
Nyasaye amukobokhele.
Asanteni na Mungu awapatie nguvu.
Nyasaye samulekhakho tawe.
Mungu hatawawacha.
Ise wanje omusakhulu yafwa khale.
Kwangu mume alienda kitambo.
Abana basiani bakhalondakho banga bataru.
Nimezika pia vijana karibu watatu.
Nyasaye amukobokhele.
Mungu awapatie nguvu.
Khuli alala.
Tuko pamoja.
Embwo muno.
Asanteni sana.
Abambuliliyekho Nyasaye amukasie.
Walionisikiza, Mungu aweze kuwabariki.
Khulira nile Lita Mary John nirulanga ebisila cha Matioli
Jina naitwa Lelida Mary John kutoka Ebusira Matioli,
ma sama ya especially hovering. Embwo muno Nyasaye amukasie.
kutoka kule maeneo ya Mayai. Asante sana.
Ano asinjile eche aelanekho emiya chiche.
Kama kuna bamkwe ama mamkwe ambaye hajasimama hapa mbele, anaombwa kufika hapa angalau atoe rambirambi zake. Kana kwa karibu.
Nimboka fwana kakira nisinji ano.
Hivi ndivyo inavyo ni lazimu nisimame hapa.
Embo muno.
Asante sana.
Sia abali khumasika ka Mama Grace mirembe bosi.
Na wasalimu wote kwa walio katika ibada ya mazishi haya ya Mama Grace.
Ise ndakhabola
Mimi naweza sema
Grace yali mukhaye mulayi.
Mama Grace alikuwa mama mzuri.
Olufu nolala khwabukhania ninaye.
Kifo ndicho kimetutenganisha naye.
Omwana wanje yali ano.
Mwanangu aliweza kukulia mahala hapa.
Ninyanza ninga ndalola Mama Grace ninyanza.
Nilipoona Mama Grace nikamfurahia.
Naibulana bana babili,
Hapa tunao watoto wawili.
omusiani yamala natsia. Nafwa.
Mwana wa kiume aliweza kuaga.
Abana bo bali ano,
Kuna watoto wako hapa.
khubasayilanga Nyasaye abakhonye.
Tunaombea Mungu akaweze kuwasaidia.
Ne Mama Grace nandabukanenge naye nalwalanga kata mabwino mumasika echilenge mpaka eche asyesi.
Na wakati wote ule ambapo nilikuwa nikikutana Mama Grace, kama nimezuru huku mazishini, tulikuwa tunasalimiana.
Basikala ano Nyasaye abakhonye bamanyane, sibamanyane ta.
Ijapokuwa wana ambao wamesalia katika ile boma, Mungu awasaidie mjuane, mshikamane.
Omukhana mukhulundu ndakhaebilakho abana babili.
Binti mkubwa nimezika wana wawili.
Sindolangakho omundu mwabu nalondakho ta.
Sijai kupata kuona mtu kutoka kwa jamii ya Mabwi akija kufuatilia.
Arali Flora nende omwana woyu bamanyane, bakhonyane nga butinyu bwakhola bakhonyane.
Isipokuwa Flora na huyo dadake mwingine aweze kujuana Na wasaidiane ikiwa kuna magumu.
Abanyakusenje Flora mukhupilanga embwo.
Wale shangazi zake Flora na washukuru.
Sasa abana bene aba mbo kata Flora nende minyakhano mwesunde yaembi.
Hata
Singana ali nende bulamu bulayi tawe.
yule ambaye mnasikia akitajwa hali yake si nzuri, mnaomba mkaribie na kumfariji, manake anapozika watoto wake huwa anahisi huzuni sana.
Alali yako mbo Nyasaye abakhonye.
Kwa hiyo kwa hayo Mungu awasaidie.
Manyire lwa muli ano mbu mulamanya obulamu bwa Flora singa bwikhaye, bamba nende Taila bakhonyane alala.
Najua vile bado mko hapa mtaweza kujua jinsi ya kumsaidia yule Flora.
Mwami abakasie.
Mungu akaweze kuwajalia.
Asante.
Shukrani.
Bosi ndakhamusiesia bwakhela bwile khandi
Na waombolezaji wote na wasalimu, hamjambo. Hamjamboni tena.
ise ndi nesibela
Mimi ni huzuni kuu kumpoteza Mama Grace.
okhukosya mama Grace akhwichanga hana khukhwingisia nobusangali
Kila wakati tunapozuru hapa huwa anatukaribisha kwa furaha,
arali musayila bana basikale
isipokuwa muweze kuwaombea wale watoto ambao wamebaki,
basikale nende Nyasaye niyo abebuli babwe.
wabaki na Mwenyezi Mungu, kwa maana yeye ndiye sasa mzazi wao.
Ese ndabukula nomukhana olangwanga Rebecca
Mimi hapa nimejitwalia binti ambaye anajulikana kama Rebecca na natoka kule maeneo ya Mwaya.
Mwaya, elira ni Mary Omusule.
Jina langu ni Mary Omsule.
Asante.
Shukrani. Na wote waliofika hapa,
Khusyesanie bwakhela
tusalimiane, hamjambo, habari za jioni.
ise ndakhabola
Mimi naweza sema
esya ndakhenya sa mukitsi muno namasayo.
kile ambacho tunahitaji katika mji huu ni maombi.
Omusyele otsiye uyu nomusyele woluyali.
Mama aliyelala ni mama aliye na heshima kubwa.
Omwana wandabukula hano singa bakhenosya ndakhanyola wabukula omwima kwa nyina mokulu mulayi.
Binti ambaye ameolewa kwangu kutoka katika hili boma, nimegundua kwamba amechukua tabia nyingi za mama jinsi ambavyo imeeleweka katika unenaji.
Omukhana Rebecca otekhe muwaya
Huyu binti anayejulikana kama Rebecca ambaye ameoleka Emuhaya,
watekhela hango homwana wefwe unonda khataru mawatsya.
ameoleka katika boma ambalo ndugu yangu anayenifuata mara tatu na sasa ni marehemu sasa.
Omwana uyo waimba oluyali
Huyo mtoto, huyo binti Rebecca anamheshimu sana huyu mama.
nerali Nyasaye abakhonye bosi bamanye mbu mama utsiye khafwesi nakhutsie.
Mungu aweze kuwajalia wote waweze kujua na kukumbuka kwamba mama ameenda mahali ambapo nasi pia tutamfuata.
Khulira ni Leonita Samson irulanga nibanda eButongoyi nemusire location nenzibulwanga mitala lyebusiroli eManyoni.
Jina? Asante sana. Mama anaitwa Leonida, anatoka maeneo ya Butongoi na mmeelewa mambo mengi.
Ba Church of God nende kwaya indaenda betsile khukomano ndakhamusiesia mulembe bosi mulembe chomwami.
Hamjambo tena. Hamjambo, salamu za Yesu.
Ise nisinjie ano ndio Nyabana okhurura Ebukanga.
Nikisimama hapa mimi ni Mamwekwe kutoka Bukanga.
Elira lyanje bananganga Seruya Kabala.
Na naitwa Julia Kabala.
Ndabukula ano mukhana
Nimejitwalia binti hapa
munyumba khulundu.
kwa nyumba kubwa.
Eliboywe ne lya toto
Yale ambayo yamenenwa hapa ni ya ukweli kwa mama marehemu Grace.
khunyabana ukonne uyu. Ise ninjenda ano
Mimi nikitembea hapa
opara tsa khe niye Nyabana wanje mwene wanzibulila omukhana.
nahisi tu kana kwamba yeye ndiye mamkwe wangu ambaye amenizalia msichana.
Ninzia mula khandi kafwana mbwo.
Na nikienda kule kwenyewe sasa mahali ambapo nimetoa msichana penyewe huwa pia ni hivyo hivyo.
Ise ninjenda ano ranga khwinjila mula.
Nikifika katika hili boma mimi hutangulia kuingia kwa hiyo nyumba ya mama Grace.
Rulemo khandi nzie mula.
Nikitoka hapo utanizuru ile nyumba nyingine.
Kata olwa Nyabana uno yakonne tsindolo
Na hata kwa vile huyu mamkwe aliweza kuaga, nilifika hapa
ndaichile ano. Ninjila munyumba sayamwo ninyolamo mwana wanje omukhana.
nikaomba, nikapata binti yangu.
Nimbola manyile sumanyile tawe.
Nikamwambia najua kwamba unifahamu.
Ise ndi mama niyambola karibu mama.
Mama Andisi kutoka kule Bukanga. Kaniambia karibu mama.
Nekhubutsa naye khandi ninzia mula.
Tukaweza kubarizi na yeye na nikaenda katika ile nyumba nyingine.
Maifwe
Na kwa hivyo yale mambo ambayo yamenenwa kwa ajili ya mama ni ukweli.
Nyabana nomundu oramuli nende ubaguzi mbu nende mbu tawe.
Huyu mama hana mambo ya ubaguzi.
Oluchendo lulwe Nyasaye akasie.
Mungu akaweza kufariji safari yake.
Manya bana osikayo khandi omutekhele.
Na yule ambaye amesalia, mama ambaye amebaki ndani, mama wa Helen, muombe.
Abandu ba Nyasaye musayile kuwo.
Kakila alinda bana basikaye.
ili aweze kuwaweka pamoja na kuwatunza wale ambao wamebaki.
Noluchendo lwo mukhana mukambuli Nyasaye alukasie.
Mama, safari yake iwe nzuri.
Kaka ndali nako mwama mukasie.
Hayo ndio nilikuwa nayo, Mungu awasaidie.
Embwa.
Kwaya yetu
Ndabafirwa basyanje nindikho.
na wale ambao wamefiwa nikiwa miongoni mwao.
Mulembe bosi, mulembe cha Grace.
Hamjambo tena. Hamjambo, salamu za Grace.
Sano nisinjire Grace ni abana banje.
Nimekuja kusimama hapa kwa ajili Grace ni mamkwe.
Grace ni mama mulayi.
Yeye ni mama mzuri,
Grace aika abana babe emima milayi.
mama ambaye amefundisha binti zake tabia nzuri.
Ise nisamina nende omukhana wa Grace Grace yekia obukhala.
Mimi ndio naishi na ule binti ambaye amenena hapa kwamba Mama Grace alimfundisha biashara.
Obukhala bwenebwo nibwo kila napita abana balekhelwa.
Na hiyo biashara ndio inamsaidia yeye kuweza kukidhi mahitaji ya watoto ambao aliwachiwa nao. Binti yule kijana wangu ambaye alikuwa ameoa huyu binti aliaga dunia na akamwacha huyo binti.
Niyandekhela omukhana nende abana.
Akamwacha na watoto pia.
Ndayanza.
Na akashukuru.
Nekhula tawe, mulala nasikaya alapita abana.
Akasema basi ingawaje mmoja ameenda, yule aliyesalia ataweza kuwatunza watoto.
Makwela apita abana.
Na ukweli anawatunza wale watoto.
Sinende omwoyo abana bakonyengo ta.
Huwa sina wasiwasi kwamba wana wamelala njaa.
Ne Grace Nyasaye amulinde.
Na Mama Grace Mungu akaweze kumuongoza.
Grace walwala.
Mama Grace amegonjeka kwa muda.
Obulamu bulaba bukulwanga khane Grace wakulwa.
Iwapo uzima ama uhai ungekuwa unaweza kununuliwa, basi wangenunua.
Kwanza abana ba Grace.
Kwa hivyo binti za Grace,
Amina Kakamega.
wale ambao wanaishi Kakamega,
Nyasaye amulinde.
Mungu akaweza kuwapatia nguvu, kawalinda, kawaongezea pesa,
Ameta mbesa. Alinde abana babe.
aweze kuwatunza wale watoto wake pamoja na boma lake.
Nende litala lye. Kumbe khumwoyo mulayi.
Asanteni kuwa na nyoyo nzuri.
Seyakholakho amalayi khumwana wanje wali omulwaye. Ndikilanga
Aliweza kunisaidia wakati mtoto wangu alikuwa anaugua.
ameta mbesa.
Amuongezee pesa,
Musakhulu abe nende obulamu.
mume wake awe na afya,
Asiwache mfuko yake wazi.
asiweze kupungukiwa chochote.
Asante. Mimi nasema huyo mama Grace walikuwa wawili.
Mama Grace walikuwa wawili,
Bali bayandana okushira.
waliishi kwa upendo na mke mwenza wake, na pia wamekuwa wakiendelea kupendana.
Makhandi bayandana. Batende khulala.
Walikuwa wanatembea kwa pamoja.
Grace uno ni mama omulayi.
Huyu Grace mama mzuri,
Nyasaye amubikha alayi.
Mungu akaweza kumuongoza.
Nyasaye niye wanangwa bulamu khumundu.
Mungu ndio hupeana uzima,
Obutekhele bwabechana nabwo mwami nondi wakhamubukula wakhalekha.
ule udhaifu ambao huwa nao. Kwa hivyo Mungu ashampumzisha sasa, awache amani katika boma.
Alekho omulembe mwitala. Nyasaye kaende ndio ndulanga mumutete lira lyange nangwa Veronica
Anaitwa Veronica kutoka Mtete Omenda, ukiongezea Omenda naye pia sasa pia ni marehemu.
Omenda. Ni marehemu.
Asante sana mama.
Kwaya ya Mayosa Malayi nende abakomi bashanje ndakhamushesya mulembe, mulembe mwesi, mulembe khandi.
Kwaya, waombolezaji wote, hamjambo? Hamjambo tena.
Aise
Mimi
Grace ni nabana ne Grace lali nabana ndinjilanga ano Grace yanzakananga nende omulembe.
huyu Grace ni mke mwenza, yeye huwa ananikaribisha.
Kata nirula ano paka ndinjile munzu mwa Grace mbolele Grace ndakhabutsa ndenya khutsia khusebulana ninaye munjila indayi.
Ikifika hapa lazima nizuru kwake. Naam, huwa tunaagana vizuri.
Kho oluchendo lulwe lwolile mautsile arali namasayo kamura mwitala muno.
Safari yake imefika na ameenda. Tunaomba maombi.
Elira bananganga Elton Ndeche okhurula Ebutongo Esirulo Mebusichera.
Naitwa Elton.
Omwana wanje omukhana Emi asinjile niye underere ano nise omwibuli wa Emi Amisi.
Yeye, asante sana. Huyo The Church of
Nako.
Nende kwaya nende abefwililwe khulimo ndakhamusyesia mulira lyomwami mulembe bosi.
God choir na wale waliofiwa, hamjambo?
Mulembe khandi ise omusyele Grace uyu njitsanga ano ndamumanya abechanga omusyele omulayi.
Hamjambo tena. Ndio. Huwa nazuru hapa kila wakati.
Nelifwa nelitinyu bandu ba Nyasaye nebululu arali mwefwile mwere khu Nyasaye, Nyasaye niye anomuwochelesie omundu na mundu sali niye omuwochelesia tawe.
Watu wa Mungu,
Ma elira lyanje banange Eunice Abisai okhurula ebutongo Esirulo, omukhana okhurerere Emi. Niko kandali nako Nyasaye mukasi.
asante sana. Asante Mama Eunice Abisai Hamjambo nyote.
Ise underano ni Delila.
Aliyenileta hapa ni Delila, binti anaitwa Delila.
Delila. Na niko hapa pia na wazazi, baba na mama.
Namsalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Asante.
Moja tulikaa vizuri, mama aende salama.
Wefwe bung'osi bwe nende abakambi ba Church of God
Madhabahu yetu ya Church of God,
nende kwaya yefwe
kwaya yetu
nende abakomi bosi abetsile mumasika kano khukhonya khukoma.
na waombolezaji wote.
Nikumsalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Grace ndiye amelala peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niko hapa kwa ajili ya msichana. Yale imesemwa kwa mahubiri ya abakhasi bokhwitsa hango mabakaya mbu shibenya khulola banyakhufiala. Omukhana wanje uno wakhwinjisia fwe fwesi mana ekhupanga embuo khu Mama Grace owalokhweresia omukhana omulayi wakhumenyanga ninaye mutsinjila tsindayi.
Anashukuru sana Mama Grace alitupea binti mzuri.
Alaba ombi ndakhetsile ta,
Anasema kama Grace angempatia binti mbaya hangefika hapa.
lakini nimefika kwa sababu yeye amejua, ameenda kwa boma, ni boma lile liko na wasasi, ni wasasi wale ambapo amekuta huko, ametuchukua kama wasasi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amakambo mundu ukambile ulia Nyasaye amukhonye,
Kwa mahubiri yote aliyohubiri Mungu ambariki.
kwa sababu inahusu kabisa.
Samia wote hamjambo. Mimi tuna huzuni kuja kwa hii matanga ya mama na bado tunaombea Mungu afungue njia zake waende pahali pema peponi. Kwa hivyo sisi yetu ni kuomba tu, Mungu ndiye anasaidia. Kwa majina naitwa Liabaya. Asante sana.
Libukana lyomukhasi omukosi, mulembe bosi,
Hamjambo?
mulembe khandi.
Mjambo tena.
Oba namanyile Grace amulangakho tsa mama echa syesyekho. Basi khalekhe ise nnome.
Yes.
Ise Grace uno
Mama Grace,
ninze mumabwino
nilipokuja huko Mabwi
ndamunyola ino.
nilimpata hapa.
Ne Grace lwanyola Helen nende Absalomu bananganga mama,
Grace alipata Helen na Absalom wanamuita mama.
khandi Grace nalonda omutindo kwene ikwo.
Na kuanzia wakati huo Mama Grace alikuwa anampigia mchungaji simu akimuelezea jinsi alivyokuwa akiendelea.
Eyali yabeyengemo nabolakho omukambi nomukambi nabola belikanisa.
Basi katika hiyo harakati hali zake zote alikuwa anamfahamisha mchungaji na mchungaji alikuwa anafahamisha kanisa.
Kata Krismasi iye omwika kuno abe namalile nende tenzi.
Anasema kwamba sadaka yake ya Krismasi alikuwa amekamilisha na hata tithes zake zote alikuwa amekamilisha za mwaka.
Grace lwali nali omukhala, ise ninza hano, kata omundu naraliyo ta nali omusakhulu Absalomu, ne nindakhanyola omucheni, nabola, nembola niambola iwe mwene kola muchinsu chaimu, obukule chikhuyanzisiye mwene nolome ninaye.
Anasema walikuwa na ukaribu sana, hata mgeni akizuru hapa alikuwa na ule uhuru wa kuenda kuangalia kwa kapu lake la samaki na achague chochote kile amtayarishie mgeni.
Maise khuwanja abasiele ba mwana anje bosi pe bayinyanza. Kata ele nino omusiele khwise lakini yanangaza mama mama. Khulweyako esafari ya Grace Nyasaye amwemele, litala lisikale nomulembe likali namasayo. Khulira leifansondele.
Shayafika Kuria,
Nakhuyilileyo okhulola bana babe.
tukienda kutembelea watoto wake.
Grace achende nomulembe malikali musaye litala lino.
Mama Grace nenda salama, na cha muhimu muombee hii jamii.
Asante sana. Sana kumkaribisha dada Felicia Absalom achukue the shortest time possible kutujulisha watoto wa Mama Grace. Kazi ndio hiyo sasa. Felicia, uwanja ni wako.
Ambi nende abemba chinyimbo che kanisa nende abandu bakhurerere khunini khumasisi ka mama. Khupanga embwo mama singa yakhulindanga, singa yakhukholela mang'ana kosi, obukhala bwosi, nende omwana wefwe walinda mama, nende bosi singa syabakhola mama yachichanga musibitali, mwana wefwe namwira. Mapaka matukhu kake kole, mama achie engoyo. Mama yakhukholela mang'ana kosi nokhuwa.
Mama alikuwa anatusaidia kwa mambo mengi.
Mama yecha ebukura, ndacha ebukura ila, mama niyechakho, niyecha khungonya.
Mimi nilipooleka kule Kuria, mama alikuwa ananitembelea kila mara.
Sasa mama khupanga embo nacha ache nende injira indayi.
Naomba tu mama, nashukuru mama na kumwombea safari njema kule aendako.
Khulekha khubola mang'ana matititi sichila sababu yesa.
Nitasema tu machache kwa ajili ya muda.
Nase bananga Andenyi Kiralio wacha wafwa.
Mimi najulikana kama Andenyi Kilario, na Kilario mwenyewe ni marehemu sasa.
Aya khupanga embo sana.
Nasema asante. Nyote hamjambo tena.
Elira ni Felicia Absalom.
Mimi ndimi Felicia Absalom.
Abakhana befwe bosi pe basinjile nende abafyala banje bosi basinjile.
Haya, dada zangu pamoja na binamu zangu waje hapa mbele. Felicia anaomba dada zake wafike hapa pamoja na binamu. Binamu ni cousin. Kwa hivyo kujeni hapa tukomboe wakati, tunaendelea vizuri. Asante.
Waliopata msiba nikiwa ndani na wote ambao mmekuja kutusaidia kuomboleza matanga mama yetu Grace. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi, bali tunahitaji maombi kwa sababu mama alitupenda. Mama alikuwa mfanyibiashara, tumekula samaki hapa. Alikuwa anapika kidheri nyingi akijua sisi watoto wa Rufina huwa tunaingia mahali pale. Kwa hivyo mama alikuwa mama wa mafundisho, ametufundisha vizuri. Akikuona ukienda kando kidogo, mama anakuita polepole, anakuweka kando, anakuongelesha, anakurekebisha. Kwa hivyo alikuwa mama wa mafundisho, alikuwa mama wa upendo. Tumepoteza dada zangu Felicia, Andenyi, Delila. Mungu atawatia mkanda, Mungu atawasimamisha. Sisi tulipoteza mama, tulilia, tuliisha, lakini saa hii Mungu ametusimamisha na tumesimama na tunaona wima wake Mungu. Dada yangu Delila, nakushukuru kwa kazi ambayo umefanya. Umefanya kazi ngumu na bado unaendelea kufanya. Mungu akuinue, simamishe nyumba yako, akuinue vilivyo. Kwa majina ni Flora William, mtoto wa Rufina. Asante.
Madhabahu na wote ambao wamekuja kutusaidia mazishi ya mama yetu mpendwa, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu kabla sijanena lolote, naitwa Ruth Atieno Ondere, huyu akiwa mama mwenye anafuata baba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi ila ni kusema ya kwamba Bwana alitoa na tena ametoa, wacha jina lake libarikiwe.
Wapendwa, hivi kuna watu wametoka mbali na tunataka tukomboe wakati. Kwa hivyo ningeomba kama mngetuambia tu jina alafu mteue mtu mmoja ambaye ataongea. Asante. Amen.
Kwa ajili ya wakati, wacha tu mimi nashukuru mama alikuwa mama wa mpendwa, alikuwa anatupenda, tunapotokea kwa geti anatukaribisha. Ningekuwa na mengi ya kuongea, lakini kwa wakati, wacha mama aende salama. Mungu amwandalie mahali pema.
Thank you, thank you sister. Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Rael Atieno. Mtuombee.
Asante sana. Mwingine.
Wahubiri, kwaya na waliofiwa na wageni wote ambao wamekuja mahali hapa, na wasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu ni Ann
Anisi Amubi, na nikiwa mtoto mkubwa kwa hili boma, na yote ambayo imesemwa kwa mama ni haki. Na ninasema hivi, hawa wamama wetu wawili hawana shida yoyote, wazazi wetu hawana shida yoyote. Shida yetu ni sisi watoto, na ninaongea hivyo kwa sababu dada yangu pia aliongea, lakini tulikuwa tumesema tuzike alafu tukae. Jambo ni kwamba hili boma, huyu ni mama mdogo, huyu ni mama mkubwa, gate ndiyo ile, na inapatikana ya kwamba sisi huku ndugu yangu hana njia, so it is just ni shamba ndilo linaleta shida, na hapo tutaongea after.
Tutaongea private. Sasa hapa sasa.
Sawa, nibarikiwe.
Hey. Jambo.
Kwa jina naitwa Sara Mlembo, aliyelala ni anti yangu.
Jambo, endelea.
Kwa majina ni Selina, aliyelala ni mama yangu.
Patia mwingine. Jambo.
Kwa majina ni Rose Mlembo.
Asante sana Mama Rose.
Madhabahu, familia, wageni, namsalimu kwa jina la Bwana. Hamjambo?
Hatujambo.
Sina mengi, ni kumshukuru Mungu kwa kuchukua Senje. Alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu, aliumia, lakini kwa yeye wote tumwambie Mungu asanti, kwa sababu yeye ndiye anajua siku ya kila mtu. Na hatuna mengi. Senje ni mtu ambao alipendwa sana nyumbani. Yeye ndio mtu alikuwa anafika tukiwa na matanga yote nyumbani.
Secret.
Ni Senje, ni moja Senje ambaye alikuwa anafika. Kuna watu wengi wanampenda na leo wameonyesha, wamekuja hapa, tunasema asante. Tumshukuru Mungu kwa ile yote alifanya kwa Senje. Asanteni.
Asante sana.
Bao nende bosi abetsere khumasika ka mama, bacheni bosi ndakhusesya mulembe mwesi.
Lembe.
Banange Jonathan Ndai, nindi omwana wa Rosemary Okose, range Butongo Ishirulo, na nimekuja hapa kuwakilisha abafiala. Chabanona bafiala kho balangira bafiala nesinola omunaliyo tawe nkarali ikhongo namasayo mwitala muno. Mufiala osinjile litala nno osinjilile ka omundu musatsa kabe muwo.
Asante sana. Peana pale kipaza sauti.
Kabla sijaongea, nitamsimamisha mzee yangu akuje asalamie.
Asante sana, karibu mzee.
Mjambo tena. Mimi nilikuwa na mama mara ya mwisho 24th November. Muda kidogo nikasikia ameaga. Kwa hivyo alikuwa super mom. Mungu ailaze roho yake pema peponi. Kwa majina ni Osuti Aga.
Asante.
Asanteni.
Thank you.
Kwa hivyo narudishia Mwenyezi Mungu shukrani, maana amekuwa mwema, amekuwa mlinzi kwa ajili ya maisha yangu. Mama ninampea maua kwa sababu ni mama mlezi ambaye amekuwa akinielekeza kwa njia ya Kikristo. Nasema ni asante, anapoenda wacha akapumzike, ameteseka katika ulimwengu huu, lakini yote tumewachia Mwenyezi Mungu tukijua ya kwamba ameenda kutuandalia makao. Na washukuru wote ambao wamekuja kutuonea. Mungu awabariki. Jambo kuu tu ni kutuweka kwa maombi.
Kwanza nataka kushukuru Wamutete ambao wamekuja kunifuata. Wengi nafikiri wameenda, lakini wale wako wanaweza inua tu mkono God, waweze kusimama. Wale wametoka Kakamega Church of God, wangu akuje tu hapa aweze kusalamia, ambaye tunashiriki na yeye, ambaye ni kiongozi wangu, ambaye amekuwa akitembelea mama yangu kila mara na pia kumpa mawaidha.
Basi kanisa letu takatifu, kanisa andalizi, familia ya mama wetu mpendwa ambaye ametuacha na waombolezi wote na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe.
Kabla sijanena chochote, ningependa wale watu ambao tumetoka nao Kakamega, Amalemba Church of God, tukuje hapa tuimbe wimbo moja kwa ajili ya Mama Alice nende Roland Liabaya ambao ni wapendwa wetu kanisani. Mungu ametenda yaliyo yake na tunasema jina lake lifanye nini? Ni yango wefe sigabe ndio. Kwa hivyo hatuna la kusema, tumekufuata Mama Alice nende Mkhurundu Roland na upendo mwingi, kwa sababu tumeona ukijali mama yako, ukimlinda vizuri na upendo ambao unafaa watoto washughulikie mama yao. Lakini siku moja tunazaliwa na siku ingine tunafanya nini? Kwa hivyo tunawaombea Mwenyezi Mungu awahifadhi, awape nguvu, akae nanyi. Tutaimba wimbo moja na tutawachia hapo. Amen. Asante.
Ni kama shwari au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu.
Na Bwana wa majeshi awabariki.
Nanyi pia mbarikiwe, asanteni sana. Through kumaliza. Sawa, karibu. Wakati watamaliza unenaji wao hawa mabinti wa mama yetu Grace, nitakaribisha wavulana wakiongozwa na Sulu, atakuwa hapo Absalom. Asante.
Mimi kwanza nataka kushukuru wajomba wangu ambao kupitia kwa huyu mama yangu waliweza kusaidia mama yangu kunisomesha, nikaweza kusoma hadi mahali nilifika. Kwa hivyo napeana pongezi kwa Director Rebecca ambaye amekuwa pia akinisaidia kwa matibabu ya mama. Kila mwezi wanahakikisha ya kwamba wametuma kitu. Kila mwezi lazima watume kitu, alafu naongezea ndio ninunue madawa za mama. Asante sana wajomba, mmeniinua, mmeniinua.
Pili, ningependa kushukuru watu wa Mutete. Na washukuru kwa sababu mzee wangu alikuwa ni mzee mzuri sana, kwa sababu wakati nilichukua mama hakuwa na pingamizi. Mama alianza kugonjeka mwaka wa 2021. Kuna wakati mama alizidiwa akiwa kwa hii nyumba na hakukuwa na mtu, kwa sababu wale watoto ambao walikuwa wanamlinda walikuwa wameenda shuleni. Kwa hivyo niliweza kupigiwa simu ya kwamba mama ako hali mbaya. Niliweza kupigia dada yangu ambaye ni Selina na akatoka huko Kambuli na driver ambaye walikuja hapa wakachukua mama wakaenda Equator Hospital. Watu wa Equator Hospital wakasema hii hawawezi, wapeleke hospitali ingine yoyote. Waliponipigia nikasema hapana, kama imeshindikana huko mleteni Kakamega. Na wakati huo nilikuwa shuleni Mumias. Nilitoka kule Mumias nikapata wamefika Kakamega Central Nursing Home. Kwa hivyo mama alikuwa admitted hapo, akapata matibabu karibu wiki 2. Watu wa Central wakaona pia ni kama hawataweza, wakaniambia nitafute hela wa mama apimwe. Niliporudi wakaniambia wameona ya kwamba wamejaribu lakini hawawezi, na ilikuwa mwendo wa saa 1, wakaniambia wanamtransfer to Kakamega General Hospital. So mama tuliweza kutoka hapo tukapata admission saa 8 ya usiku, na wakati huo mama alikuwa jiwezi aongei, na wakati huo alifikiria anaenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Kwa hivyo nimezunguka na mama hapa na pale. Nashukuru hata Dr. The late Alishula ambaye pia aliweza kusaidia mama, akampeleka Busia akafanyiwa upasuaji. Lakini mara ya pili waliposema mama ako na hernia, ikaonekana hawezi kwa sababu ya umri wake na tena hana nguvu za kutosha. Wakasema ataendelea tu na madawa. Kwa hivyo nimezunguka na mama hapa na pale. Nataka kushukuru msichana wangu ambaye alikuwa anamlinda, sijui kama ako hapa, Grace, ambaye amekuwa akishughulikia mama yangu, alikuwa anampanguza, anamfanyia kila kitu. Pongezi kwa huyu mfanyikazi wangu, ameshughulika na mama hapa na pale bila kujali si mama yake. Kwa hivyo nampea huwa. Nashukuru mume wangu, amefanya kazi kwa mama. Mama amekuwa akijiendea hata kwa sitting room, lakini mume wangu akasema huyu ni mama yangu tena ni mama yako, usijali hata watu wakisema nini, hata nyumba ikiwa ndogo tutamshughulikia hadi wakati wa kifo chake. Ilikuwa mnamo wa tarehe 27 ambayo mama alizidiwa kabisa, aliamka tu vizuri, akasema atatangulia kuoga ndiposa akule chakula. Lakini wakati aliamka akatembea kidogo, akafika karibu na bafu, akasema anaona hana nguvu. Na vile alisema hivyo, nilikuwa nimetoka kidogo, mfanyikazi wangu aliweza kumshikilia na mtoto wa ndugu yangu wakamshikilia. Alafu waliponipigia simu nikawaambia tukutanie kule Kakamega General Hospital. Kwa hivyo nilikuwa nimekuja nyumbani, niliweza kupanda pikipiki kutoka nyumbani hadi Kakamega, nikapata wamefikisha mama hospitali. Mama aliweza kuwekwa kwa oxygen, lakini haikuwezekana. Mama akafariki. Alipofariki walipotaka kumpeleka kwa mochari, nikafikiria nijulishe mume wangu ambaye hakukuwa karibu. Nikamwambia kwa sababu tumekuwa na gharama kubwa kwa mama, unaona tufanye nini? Akaniambia ya kwamba nisubiri tupeleke kwa hospitali ambayo iko karibu na nyumbani. Kwa hivyo nilimsubiri hadi saa 2 ya usiku, ndiposa tulisafirisha mwili tukapeleka Masava. Tulifika Masava saa 4, tukaweza kuacha hapo mwili, tukatoka huko mpaka hapa saa 5 ya usiku. Kwa hivyo napatia mume wangu huwa kwa kupenda mama yangu hadi kifo chake.
Hakuchoka na mama yangu. Kwa sababu ya saa, nashukuru wale wamekuja kutufariji. Asanteni.
Abakambi, ekwaya nende abandi bosi bali ano bechile khukhonya masika mulembe bosi.
Mjambo nyote.
Aya, nesili khubola khusindu nyenya basiani befwe beche khubanekho chimirembe ndi khuchikhwikhala.
Kabla sijasema lolote, naomba ndugu zangu waje hapa, watasema tu jina, salamu, jina, alafu wataketi. Nami nitamalizia. Asante, karibu.
Na wageni wote wa familia, mjambo. Siasi yakho mbole Nyasaye akuyanja. Nolendo mundu ya nolola nara khubola mbwali namang'ana. Sinimokali.
Hebu salimia mwenzako, mwambie Mungu anakupenda.
Mungu anakupenda.
Sawa.
Haya, wamesema kwa sababu ya wakati hatutaongea mengi, lakini wengine tulikuwa na mambo mingi sana ya kuongea. Tulikuwa na mambo mingi sana ya kuongea, lakini kwa sababu ya wakati tunakubali mwenyekiti. Sasa mimi naitwa Solomon Okoko, mtoto wa William Omkunda. Huyu ndiye firstborn wetu na mimi nafuata huyu. Asanteni.
Asifiwe. God is good and all the time.
All the time. God is good and that is his nature. Wow.
Thank you. Mimi naitwa Samson Opeyo Okoko. Mimi ni mtoto wa William Omkunda Asienje. Huyu ni mkubwa wetu. Wacha niongee tu dakika moja. Sisi tumezaliwa tukapata Mama Grace ameoleka kwa hii boma, na ile ndiyo nyumba kubwa, hii ni nyumba ndogo. Kwa ile nyumba kubwa, kijana wa hiyo nyumba ni mkubwa kwangu, lakini kijana mwenye alizaliwa kwa hii nyumba ndiye alikuwa age mate wangu. Alikuwa anaitwa Gideon, the late Gideon. But tulipendana na yeye sana, ambapo nikija kutembea hapa ni yeye ndiye nilikuwa nakimbilia. That's why nilipenda hiyo nyumba sana kuliko huko. Sawa. Na wakati nilikuwa naingia hapo, wakati sikizeni, nimewaambia Gideon ndiye alikuwa age mate wangu. Daudi alikuwa mkubwa kwangu. So mtoto mdogo kwenda kucheza na mkubwa, unaona haingii. Ndio sababu nikija nilikuwa nakimbilia pale. Na Gideon alikuwa rafiki yangu sana. Hakuna siku niliingia kwa ile nyumba nikatoka hapo njaa. Mama Grace alikuwa anapenda kupika nduma, mihogo. Nikiingia tu anaita Gideon, rafiki yangu hapa amekuja. Mpatie nini, chai na mihogo ama nduma. Sasa si alikuwa mama mzuri. So si mnaona Mama Grace alikuwa tu mama mzuri, mlezi, mzazi mwaminifu na wa kulea watoto. Mpaka saa hii sisi ndio tumeanza kuzeeka tukimuona akiwa mzuri. Hakuna siku tuliona Mama Grace akiwa mbaya. Huyu ndiye mke wangu, naye pia asalimie kidogo.
Asifiwe tena. Kwa majina ni Mildred Opeywa. Asanteni kwa wenye wamekuja kutufariji.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Snyder Okoko. Wale wamekuja kutuomboleza,
Songa mbele. Songa mbele.
wale wamekuja kutuomboleza, asanteni sana. Na mama mahali ameenda, Mungu atamweka mahali ambapo anajua. Mbarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina yangu ni Eliakim Atieri. Mimi ndio first born wa Atieri mwenye ako hapa. Kwa mama yangu alikuwa ananipenda sana. Kweli tulikuwa tunakuja hapa, lakini alitupenda sisi wote, hakujali sijui huyu ni wa nani, huyu ni wa nani. Kwa madada zangu tumekaa nao vizuri, tumekaa hata hakuna separate yoyote. Vizuri, na tumuombee watoto wetu wote.
Mwami Yesu, mbona mulidali sana? Sibune sauti ta. Haya, kumera nangwanga Joseph Atieni.
Jina naitwa Joseph Atieni.
Iseni mwana wa James Atieni, third last.
Mimi ni mwana wa marehemu James Atieni, tatu kutoka kule Kitinda.
Yangu ni mutuombee tu ile tunasindikiza mama.
Sawa, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa sherehe bwana.
Mimi endeleeni kuichukua kama matanga. Mimi ni sherehe, harusi ya mwisho ya maadili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa, mimi mniite Jafeth Ayo Atieni. Kwa overall family mimi ndo mdogo, mimi ndo last born kwa hii boma yote. Kwa familia ya Umukunda mimi ndo kale kadogo. Kama kuna mdogo sasa ingira kwa basi mlole. Mimi ndo kadogo. Mtuombee.
Letu la Church of God, abekwaya, abakambi, abakomi bosi, mbwena mwesi. Kabla sijaongea, niko na mke wangu, naomba nina abakhaye banje. Please,
Anataka kuwafahamisha mjue familia yake.
please, abakhaye banje amuka. Emi nende wasi amuka.
Haya, hapa.
Ite mulono kwanza hizo nome.
Ndakhamusiesya mulembe mwesi, mulembe khandi.
Lembe, mjambo tena.
Sewanje nesibela khukosia mama.
Kwangu ni huzuni kumpoteza mama.
Kila ndenjila ano ndenjisibwa nende bamama babili.
Nilipoingia hapa niliingizwa na mama wawili.
Ata syokhulia syanje syokhuranga mundamwa Trufena niye wandekhela.
Nilipofika hapa hivi marehemu Trufena ndiye alipika chakula changu cha kwanza.
Niyangaribisha bulayi mwitala.
Na alinikaribisha kwa upendo hapa.
Ndarulanga nindekha bana, ndanyola mundamwa Rebecca ubasabile wesie Daudi syokhulia.
Nilipokuwa nitoka nikawacha watoto na nilikuwa napata wamehudumiwa vizuri, wamepewa chakula.
Khumenya munjila indayi, injila yobuwambani, injila yobusangali.
Tukaishi vema, njia ya utangamano, njia ya furaha.
Mama ukhulekhele achende nomulembe.
Mama ametuacha aende salama.
Basikaye khulinda kefwe.
Wale ambao tume
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time and all the time God is good, and that is nature wa.
God is good and that is nature. Wow.
Ise yoranga jokhupira Nyasaye mbwo.
Kwangu ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu
Kulo okhwosia ano litukhu lya nno ndi nende masakano.
kwa kutufikishia siku.
Sikhuli abalayi okhuyomba mama wefu konne ula ta.
Sisi si wazuri kumliko mama yetu ambaye amelala.
Nisile khucha imbeli mera kanje ni Mary Solomon, ndi omukhana muyangu ndatekha mwitala lino.
Na hususan kumpoteza mama si rahisi.
Huwa inafika mahali ola abundu nonyola khandi oparakho reverse.
Ufika mahali unaanza kuwaza na kuwazua.
Lakini serianda hawabola pole sana, Mungu awatie nguvu na mjipe moyo. Kama mama alitenda mema, na sisi pia tutende mema, tutakutana paradiso. Haleluya. Ni yakombo omwama bakasi.
Hayo tu na Mola awajalie.
Oleza na kusimama na sisi katika harusi yetu ya mama ya mwisho. Majina mimi niitwe Thomas Ayua, nikiwa kijana last born kwa hii familia, ambaye first born aliitwa Absalom, nami last born nikiitwa Jafeth Ayua. Asanteni kwa wote.
Bola mbu
Nami ningependa kusema ya kwamba
kutoka mwanzo imekuwa ni sifa kwa mama mpaka sasa esili sifa nasenya khurichila nimbola ndi Mama Grace
nataka kusisitiza kwamba Mama Grace
yahana luyali kubebuli befwe bosi bapapa nende bamama mpaka khwifwe bana.
aliweza kuwaheshimisha wazazi wetu wote kuanzia mama na hata kina baba zetu.
Nikhwakhola likosa khandi yakhwikhasyanga akhukaya makosa kefwe.
Na iwapo tungeenenda kinyume basi alikuwa anatukalisha kwa ajili ya yale makosa.
Mama basikaye mulonde style yene iyo.
Mama ambao wamesalia, tafadhali mfuate mfano huo.
Nabambuliyekho Nyasaye abalinde.
Na wale ambao wamemsikiliza, Mungu akawabariki. Asante. Hapa you can just avail yourself. Najua nyinyi ni ma Gen Z digitals, na nawapatia fursa hii mje wajukuu kama mko wajukuu wa Mama Grace, nafasi ni yenu, you can come, tell us your name, you sing a song na tuendelee mbele.
Grace ise ndakhemichile sana njonje khulomakho makhuwa kanje kidogo.
Kidogo, kabe kidogo mpokuka.
Yani Grace obulwaye bubwe bwamuchaka khale sana. Yalwala nacha emukulila, ninga yacha emukulila, omanye sendi yakhusukulu ara, nakwa mumutaro. Ninga yakwa mumutaro, ninja khumubusia. Ninga ndamubusia, asi naanda sana. Ninga yaanda, nase nibasina, nimuchinga, Imwinyasya nimbusyasya. Asi. Nachinga cha Grace nimbira khwituka ano kulia khumukongo ninderango ano. Asi sasa khe mukhupilanga asandi Nyasaye amwile miko bulayi. Ne khandi omanye ise ni yananga ebukanga ila ise ndi mundu webukanga ise. Asi niyambolila ichobuwe ching'ombe chino okhole sina oyile Butongoi. Asi ndabukula ching'ombe nimbe Butongoi. Asi abana bomwana marehemu wafaula. Kata omusakhulu mwene yakhaba ano. Musakhulu yafuta obusuma nindachila. Malwa sasa khupila Grace imbusi yabukula abandu beno ta, yabukula abandu omundu webukanga. Esindumakho. Ebulao sasa mwechaliwa. Sikenda muchinga khandi yananga nabacha okhwele ikhuwa yanje. Ya abana banje. Mabana bene abo basi mbola babulawo ta. Siba abana bangu ano. Musakhulu yenyenga khaba abana alera ano. Kwesa chenge mbuko abana bali ano. Amin. Isakambe nako Nyasaye abe nako.
Embo, embo, asante sana kuka.
Ale.
Embo sana kuka. Kuna mnenaji alisema hapa kwamba tuko kwenye mazishi pia tuko kwenye semina ama warsha, si ndio? Na tumejifunza kitu hapo. Asante, Mungu akubariki babu kuka. Naomba kwa unyenyekevu mkubwa mniruhusu kuendelea na program. Pale kwa wajukuu nimeomba ruhusa kwa family watusamehe, twende kwa the next item, na nitaomba yule ambaye anaenda kusoma eulogy, imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, atasoma jinsi ilivyo, na si mwingine ila ni dada Rosemary. Karibu.
Okay. Nitasoma eulogy ya Mama Grace Ayuma ambaye ni shosho yangu. But the late Mama Grace Ayuma Absalom was born in Ekamli, Emunyali village, Kushiku sublocation, Mulwanda location, Khwisero sub-county in Kakamega County. She was a daughter to the late Mzee Zadok Alshula and the late Mama Philista Akanya. She was a sister to the late Teddy Litunya, late Henry Msita, late Msita Ayub, late Francis Okoth, late Joseph Opio, late Hezekiah Malika, late Omtiti Alshula, late Dr. Alshula, late Malume Rogers, late Jacob Alshula, Wycliffe Aseka, Joseph Litunya, late Flora, late Romona, late Mary, Sylvia, Dina, Grace, and Agnes. Her sister-in-law were Rebecca Litunya, Margaret, Priska, Caroline, Ruth, Priscilla, Dorna, among others. In-laws to Grace Ayuma, William, Charles, James, and Jaffe. Her co-wives were Helen, Julia, Grace, and the late Rufina, and the late Agneta. Her education, she started her primary education at Ekambi Primary School. She sat for class 4 exam, common entry examination, and did well. Family life, Mama Grace Ayuma met her God-blessed rib, the late Mzee Absalom Ayua of Emavi village in Vihiga County. They had a peaceful stay. She was blessed with 7 children, 6 girls and 1 boy. Eunice Andenyi, Minka Ongayo, Alice Liabai, the late Trufena Ayuko, Felicia Nanzala, Rebecca Alakonya, and the late Zadok Alshula. Mama has left behind 19 grandchildren and more than 40 great-grandchildren. She was a living testimony, a loving aunt to many, including Alice, Vincent, Mary, Zadok, Dennis, Patrick, and among others. Church, she was a dedicated member of Church of God from her childhood. She was baptized in 1996 according to church traditions. Her illness and dismiss.
Mama Grace Ayuma started ailing in the year 2010. She was taken to various hospitals including Mundoli Dispensary, Yala Sub-County Hospital, and later Busia Referral Hospital. She was diagnosed with hernia. She underwent operation under the care of Dr. Alishula. In 2014, she suffered stroke. She was rushed to Kakamega General Hospital for treatment and recovered. In 2021, she developed complication and was rushed to Kakamega General Hospital, where she was diagnosed with hernia and an infection of her spinal cord. Mama Grace's health worsened on 25th November 2024. She was rushed to Kakamega General Hospital, where she succumbed to death while on medication on 27th 11th of 2024. May God rest our Shosho soul in peace.
Thank you kwa kusomea historia fupi ya mama yetu Grace. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwashukuru kwa kuwa watulivu sana, nimkabidhi program chairman aendelee. Asante mwenyekiti.
Okay, asante. Na mbole kosi emboka kathililanga kurara omusai omukambi wa Grace wekhule nane nimbola mbu utsie mumasika wakhela omumemba wefiye erabori kakile ano undi wakhameta khande wabana bafu babili.
Waliofiwa wote nenda bacheni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mirembe bosi.
Amen.
Ise amera kanje nangwa Reverend Sophia Otemba. Sofia ni mzaliwa wa Mutete Muhaya Church of God. Ndatekha ebutongo emusire nendi khukasi ya Nyasaye Emabwi Church of God.
Mhubiri.
Hawa ni maansi zangu, mabwana zao mimi nawajua vizuri, familia yenye mtuombee kama kanisa. Vile nilitoka hapa nimepeleka huyo mama mochari, nimerudi tena mwingine tena ameaga kwa kanisa letu tena Lemabwi. Kwa hivyo wamama Wemabwi kwa hii wiki mbili wote wameenda, wamama watatu wenye wanatufurahisha kwa kanisa. Naomba tu maombi, msidi kutuombea na Mungu awabariki wote.
Asante, asante mhubiri.
Na kwa yote ni ulete mhubiri wa Kakamega aje atuweke kwa maombi akiombea wale ambao wamefiwa. Saa hii mlikuwa watulivu sana. Mungu aendelee kumsaidia Mama Tonga. Asante.
Basi naomba familia iliyofiliwa tafadhali kwa heshima tusimame ili tuende mbele za Mwenyezi Mungu. Tunajua ya kwamba itakuja na inakuja. Inapofika watu wanaishiwa na nguvu. Na tuombe. Baba wetu aishie milele, kwa utatu wako wewe utabaki kuwa mfalme katika maisha yetu. Angalia Mwenyezi Mungu, wapendwa hawa wamesimama mbele zako kwa sababu wanahitaji machozi kupanguzwa na kitambaa kitakatifu kutoka kwa kiti chako cha enzi. Twaomba ya kwamba uwatie nguvu, uwatie furaha ya wokovu, wapate kujua ya kwamba ingalao mama tayari yako mbele zako siku yetu. Mungu wangu, naweka hii familia mikononi mwako, na vifo vingi ndani mwao ya wamama mikononi mwako. Kila wakati tukipigwa na kifo tunachanganyikiwa, hatujui tunaweza kuanza namna gani, tutaendelea namna gani, lakini naomba ya kwamba Mwenyezi Mungu ushuke chini, ulete uelekevu mwema katika hili kanisa, ili wapate kuendesha hata yale mazishi mengine vyema katika familia ya huyu mama. Mahali popote ambapo kunaweza kuwa na ubaya wowote, naomba siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wapate kusamehewa. Tupate hata upendo katikati ya watoto wa mama ama familia hii yote katika Jina la Yesu Kristo, nasi tutasema ni asante. Asante kwa yale ambayo wanataka kupitia kwa ajili ya wale wamekufa. Mwenyezi Mungu, najua wachungaji hawa na wote ambao watasaidiana nao watafanya kazi nzuri kuhusu wale ambao tayari umeita, na yote yatakuwa kwa utukufu wako. Naombea kila mnenaji ambaye amesimama hapa na kuuliza ya kwamba watulize, uwape nguvu, usimame nao. Mwenyezi Mungu, najua ya kwamba wewe unajibu maombi na utafanya hivyo. Ni asante kwa sababu umetenda, na ni kwa Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Yalingi promoter nashili obulamu, khandi yalingikho omukhala lwayabenga omulamu khe abakhala yabo khusukuyanekho kidogo khulaloma nekhulola bana. Bwana Yesu nasifiwe. Achumbi khalimu na bakhala taona baadaye kitu kidogo, na mbarikiwe.
Na wewe pia ubarikiwe. Matangazo mengine napoendelea.
Kama kuna matangazo mengine tuite Leader Charles aje kupatie maombi ya mwisho. Maombi.
Haya, wacheni tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu ishiye juu mbinguni, tunaliinua na kulitukuza jina lako kwa sababu tunapokuita Mungu Baba, hakika tunaona mkono wako. Tazama tulipoanza ibada ya siku ya leo, Mungu Baba, tulikuita ukae nasi na tumepitia vitengo tofauti ya watu wako Mungu Baba. Tazama katika safari hii ya mwisho ya mama, tuko na watu ambao wataendeza ibada kule kwenye kaburi, pia wote na wakabidhi mikononi mwako. Wageni waliotoka sehemu mbalimbali, mbali na karibu, Mungu Baba, pia na wakabidhi mikononi mwako. Tazama watakuwa wakienda katika safari, Mungu Baba, na kuomba ukapate kuzingira mabarabara yetu na damu ya mwanao Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Yale siwezi kuomba kaniombea, ni katika jina safi la Yesu Kristo Mwokozi naomba na hata kuamini.
Amen.
Hivyo. Basi unatuangusha, tutakupeleka nyumbani.
Songa mpaka
Nenda kabisa. Wewe ingia. Kwa magari. Tuinue hii kitu. Basi tunawekea tu shosho hiyo kitu mbio mbio.
Tupasue hizo baluni. Inua juu, hata mjainua. Kila mtu ainue juu.
Hivyo.
Haya.
Haya. Wekeni haraka. Haya, peana nafasi wa mama. Wacha. Pasua. Pasua bwana.
Babone murula kata baloni, murula kata.
Asante sana.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa hiki kipindi. Umefiwa kwa wafunge kamba. Tunapoanza kipindi za mashishi, tunaomba Baba katuongoze na ukatuelekeze katika mpango wako. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Kumale kumaleko.
Asante sana.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa hiki kipindi. Umefiwa kwa wafunge kamba. Tunapoanza kipindi za mashishi, tunaomba Baba katuongoze na ukatuelekeze katika mpango wako. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Kumale kumaleko.
Ingia katikati ya hawa. Moja kwanza. Waingie katikati ya hawa. Naomba shango na mwenye amejira kati. Ona amejira ta. Ingia mjira katikati mjira. Haya sasa.
Omununuli wanje, okhuba emanyile omununuli wanje ali omwoyo, khandi mbu olunyumakhwo alasinjila khwiloba, nasi lwe likhoba lianje lilaba nilimalilwe lirio, arali omubili ta, ndalamulola Nyasaye wandalola nali khulwanje. Tsimoni tsianje tsilola narali omusuku ta, omwoyo kwanje kuwelela mukari mwisie.
Mwami ese arulilemo nacha mwekalo khwitsomia lira lilyo, nakalukhilamo niyechila mwitala lilye. Khuli musafara nende olubela lwalekhele lwamenyelenge nalwo nende kwaya na bakambi. Mwami, oluchendo lwa Grace khuchia mung'ani, Papa, obe omwemeli wefwe makhululwe nende khulwa Yesu Kristo mukhonyi wefwe.
Kwaya imbe bola ari nisie bulamushi nende obulamu, ousubila khwisie kata nafwa aliba omulamu.
Amina.
Nomundu yesi omulamu nasubila ise sialifwa tawe. Ebisoni nebisoni. Amina. Pray.
Baba, tunakushukuru ni kwa ajili ya hii mwili tunapoenda kuilaza katika kaburi. Tunaomba uwepo wako ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, naomba nikiamini.
Amina. Kwaya
Ani lero muchili simunuwele sanduku muli mbwena. Bwana Jomo, bwana simusinakho tsisanduku muli mbwena. Mutulile sana. Simununula bwana. Bwana ifwe khumanyile bwana ifwe sikhuteta. Niye muli mbona simuchemo bwana labo muli mbwena.
Khokhola lioka basomanga.
muli muriena? Namanya khusoma nomba namanya siasa. Noikhabi omundu uyo urachendanga mubuchechiyi bwababi, Kata khusinjila munjila ya bononi, kata khwikhala mumbutso cha bakokonyi. Sala.
Baba, ni asante kwa wema wako. Tunapoendelea na hii safara, tunaomba kibali yako katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Kwaya.
Wewe kuja huku. Kuja huku. Wewe. Ona.
Iko sawa. Iko sawa, nafasi kidogo. Ona iende huko kidogo. Kidogo huko. Haya. Shuka.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningewaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Asante Jehova Mungu Baba, wewe ni mwema. Angalia mtumishi wako ndio huyu amewekwa chini, na Mungu Baba kawasaidie hata wale ambao wamewacha, uwape nguvu na hekima katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Kabwe kosi mutsimoni tsyabwe, okhufwa sikhulibaho khandi tawe, kata esibela nohomba okhulakaya kata okhuchunwa sikhulibaho tawe, ebindu byosi byaweyo. Nyasaye hembwa khulwa obuyanzi bubwo olwakhura asi Nyasaye omwami wabami, khureba Nyasaye chingufu yabo balekhanga nulindila litukhu lyokhusimukukha nakhusaba khusubie mulicha lya Yesu Kristo omukhonyi wefwe.
Ikisema, andika, heri wafu wafaao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Baba Mwenyezi Mungu, tumeweka mifupa ya Mama Grace katika kaburi akingojea siku ya ufufuo. Baba amewacha jamii ambayo alikuwa anaishi naye, amewacha kanisa. Baba, ubariki vijana ambao wameweka mifupa yake chini, bariki kwaya, bariki wachungaji wako kaburi. Baba, naomba haya machache nikiamini katika jina la Yesu ndiye mkombozi wetu. Amen.
Nesichila mubutendi bubwo buchesi kayanzisiye Nyasaye wokhunyala byosi okhwinia musialo sino omwoyo kwomwana wefwe ufile uno Grace. Kho ifwe khuretsanga omubili kukwe hasi ekwaya liloba khwiloba, likoshe khwikoshe, olukushi khulukushi, nikhwenjelelanga okhulamukha khwa bosi munyanga yesiyesi kata nende obulamu bwesialo obulitsa mu mwami wefwe Yesu Kristo. Amina. Mwami Nyasaye, abasiani bakhatengesya omubili kwa Grace kala bakharana kumenyenge miaka ne miaka khola litukhu lya fufuo mbetsanga litala mukhono kukwo ekanisa nende kwaya iyi Mwami Yesu chilinde nende abekho bosi abechile ano. Mwami Nyasaye obalinde lwabakalukha bachende olulayi. Mwami sayanga nisubie Roho Mtswene khutawale akalanyala iwe khunyalile akasaitani wenonie mulira lya Yesu Nyasaye wefwe. Amina. Semeni amina.
Amina.
Okay, abana khwakhola kamwe.
Haya, weke sasa.
Wengine zunguka round. Na khuremo mwembe kwa lwembo ndala lwa fwesi. Oyo osubilanga khwise kata naba nafwa yakhabe nobulamu, naye oli mwoyo ne niyasubiye siyakhafwe kata nakhati tawe. Losubilanga yaka khutsaitsa khusaya Nyasaye inga khukhola amina nekhura makhuwa kefwe ka hasi. Kakile inga betsa khubabatia betsa khukhola khura tsibeka bakhamala khukhutia sio nekhura khwikulu.
Subirire khusaya. Hembwa Omwami Nyasaye okhukobokhela khwola khufere bulano. Papa obunyali engolole Mama Grace mbuno wakharebwa asi mbu amakumba kake kabe kanyala khurumikhilawo. Papa elira lilyo litsilile khwitsomiwa. Papa obunyali engolole ulekhere abana, ulekhere omusoni nabetsukhulu. Papa babele, Papa tsilila khube amasika mutsimoni nobawe omukhoye. Papa babe netsingufu ne babe nelisubila mu Yesu Kristo, baba nelisubila mu Yesu Kristo. Papa olwali lwa niyendanga bandu base nabamenya mubilindwa, Papa balabe andala. Papa rebele kano mulira lilyo na Yesu Kristo mukhonyi wefwe.
Amen. Asante. Kale kenyuma kaka mwimbili.
Nyie nyinyi, kwaya ya Senge inatoka tu bure, hamwezi kuitunza. Nini? Hamwezi kuitunza. Ni Kiswahili nimeongea, hamwezi kutunza kwaya ya Senje. Okufuya. Twende. Mtachukue mpaka wamalize kucheza.
Inone kwaye kwaya ya mamere banga Felicia Marebo, Felicia, Felicia, wailae na mama, Felicia, Felicia, wailae na mama, kalaba mama yo,
Felicia Marebo.
Banga abana barebo.
Mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Mfalme mwema, mfalme mwema, mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Haleluya, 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 hata nikifa nitatawala tena. Haleluya, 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 hata nikifa nitatawala tena. Mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Mfalme mwema, mfalme mwema, mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Haleluya, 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 hata nikifa nitatawala tena. Haleluya, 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 hata nikifa nitatawala tena. Sinditechera pano musara kwamera kumwalo. Sinditechera, sinditechera, sinditechera pano musara kwamera kumwalo. Sinditechera, sinditechera, sinditechera.